Cha somo la sahihi, kikwazo kinachokukwamisha binafsi. Sasa vile vilikuwa ni vikwazo vinavyomzuia Mungu asikufanikishe. Sasa tunaangalia kikwazo kinachokukwamisha wewe binafsi usifanikiwe ndani ya agano la Mungu. Kikwazo kinachokukwamisha wewe mwenyewe usifanikiwe ndani ya agano la Mungu. Kumbuka kile cha kwanza, usije ukachanganya mada. Ile ya kwanza ni vitu ambavyo vinamzuia Mungu. Sasa ni cha kwako. Tulikuwa tumeongea vitu vinavyomzuia Mungu. Sasa tunaongea cha kwako binafsi, kama mtu binafsi, kwamba kitu gani kinaweza kunichelewesha mimi nisimuone Mungu katika eneo la mafanikio yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunataka tuangalie vikwazo kadhaa, na kikwazo cha kwanza tukiangalia hapa, maana kikwazo kinachokuzuia wewe mwenyewe. Okay, ngoja nifanye kitu kimoja. Ngoja nitoe darasa la kitendo. Nikichukua watu wawili hapa nikawapa hela, mmoja nikampa 10,000 na mwingine nikampa 10,000. Nikamwambia wote wawili waende sokoni. Wakirudi kila mmoja ataniletea hesabu kulingana na jinsi alivyokuwa na ufahamu yeye mwenyewe.
Amen.
Hawatafanana, lakini hela walizopewa zinafanana. Nisikilize, itakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kabla ya Mungu kukupa kitu, itabidi aje kwako kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na watu wengi wanafikiri wakati mwingine Mungu ataingilia matumizi yako. Mtu mwingine ukimpa hela sahihi haraka haraka, kwa sababu ya kutokuwa na utaratibu yeye mwenyewe, ile hela yenyewe inamuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo anashindwa kuendelea hata na yule Mungu. Sasa kosa halikuwa kwa Mungu, kosa sasa liko kwake. Sio kwamba Mungu hakumpa, lakini kosa sasa liko kwake. Kwa sababu gani? Mgao umetolewa kwa kufanana, ila saa ya kurudisha matokeo ya mgao, kila mtu anakuja kwa mgao wa matumizi mabaya, mwingine kwa matumizi madogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaosoma Biblia tunajua kuna mtu mmoja aligawa talanta. Na Biblia inasema kwenye Injili ya Mathayo alimpa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikwazo gani ambacho wewe mwenyewe ndio kinachokusababisha wewe usifanikiwe? Yaani vitu vya kushughulika navyo wewe mwenyewe. Yaani jishughulishie wewe mwenyewe kwanza. Kikwazo cha kwanza cha kwako, cha kwanza kitakachokuzuia sasa usipokee ahadi za Mungu kwako, kutokuokoka. Kutokuokoka. Taelewa tu.
Amina.
Kwa sababu kama hujaokoka, sio Mungu hana baraka yako, ila hustahili kupewa hiyo baraka. Hivi nikisema kutokuokoka nini? Sijasema kutokuwa Mkristo. Nimesema kutokuokoka. Injili ya Mathayo, Injili ya Yohana ile sura ya kwanza. Tulisoma lakini ngoja nisome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Ule mstari mdogo wa 11. Biblia inasema, mstari mdogo wa 11 hadi wa 12 na 13 na 14. Biblia inasema, alikuja kwake, Wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa nataka uangalie pointi, wa kufanyika. Hebu sema kufanyika. Kwa hiyo hawakufanyika mapema, ila walipompokea wakapewa uwezo wa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anachosema, wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale waliaminiwa jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, kwa wale waliompokea sasa, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye pointi. Walifanyika. Kufanyika ina maana huyu mtu ameshaumbwa, ila kuna namna anatakiwa kuumbwa tena. Kufanyika ni kutengenezwa tena ili afae kwenye mahali fulani. Haleluya. Okay, ngoja nikusaidie, utaelewa tu kidogo kidogo. Watoto wanaoenda shuleni wanatofautishwa kulingana na madarasa yao. Tunaenda sawa? Okay. Kinachowatofautisha ni nini? Wote wamevaa sketi aina moja, wamevaa shati aina moja, lakini pia kinachowatofautisha ni madarasa yao. Tunaenda sawa? Lakini tukikutana nao tunasema tumekutana na wanafunzi, ni sawa? Si ni sawa? Okay. Kwa hiyo kama mwanafunzi ni wa kidato, ni wa darasa la 7, mwalimu wake sio wa darasa la 2, ni wa darasa la 7. Anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Lile neno uwezo ulifanya kazi ya kufanyika, maana yake uwezo waliopewa ni wa kutengenezwa sasa, kufinyangwa kwa upya, ili wastahili sasa kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia wokovu tunapataje? Maana lazima tutafute wokovu. Yaani unajua ni maneno ambayo ni marahisi lakini magumu kwa sababu ya kutokuelewa kwa wengi. Haleluya. Haleluya. Mshike jirani yako mwambie kubali kufanyika. Kubali kufanyika. Unafikiri wewe mwenyewe, unafikiri kwa nini unakasirika kasirika? Hujaokoka? Mwangalie jirani yako, mwambie kila anayekasirika hajaokoka. Ameshangaa eti. Kwani Biblia imesemaje? Haijakataa hasira, ila imekataa matendo ya sheria, matendo ya hasira. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Akasema jua lisichwe kungaliko na uchungu ndani yetu. Si sawa? Okay. Wewe mbona umekasirika juzi? Ukakasirika mwaka jana. Unataka kukumbuka kwamba umekasirika juzi. Mtu akikukosea ambaye unaishi naye, unajua unafanyaje? Unasema wewe kwanza umezoea. Umetoa uzoefu wako. Hujaokoka. Wewe kwanza hii kitu umekuwa umerudia rudia tu. Umetoa wapi? Kwenye nafsi. Nafsi yako ilikuwa haijajisamehe. Nafsi yako haijanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sasa hujasamehe, background ya inayokuja haraka ni kukumbuka kwamba kwanza yule mtu ameshakuwa akikuzoea kukukosea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyeokoka kibibilia anakuwa kiumbe kipya. Ya kale tazama yanakuwa. Mungu asifiwe. Namna gani sasa uko ndani ya Kristo unataka ufanikiwe kwa baraka za msalaba, lakini hujakubali kuokoka? Msalaba unakukataa. Na narudia tena, wokovu sio kabisa. Wokovu ni binafsi ya mtu. Yaani usije ukacheleweshwa ukasema kanisa hili kwanza sisi, hiyo ni vitu vya walokole. Walokole kwanza wametokea wapi? Walokole sio dhehebu. Walokole ni wakata shauri. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliyesema jamani, sisi Tunataka mfumo huu. Sisi tunataka tutembee kwa namna hii, kwa sababu kwa namna hii tunapata amani, kwa namna hii hatuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu aliyeokoka hatakubali kukasirika. Unajua kwa nini hakubali kukasirika? Kwa sababu ukiokoka, ukikubali kukasirika, unamuondoa Roho Mtakatifu ndani yako. Na Roho Mtakatifu haishi kwenye hasira. Roho Mtakatifu ni mpole. Biblia inasema msimzimishe Roho. Kila anayetembea na hasira anamzimisha Roho. Najaribu kumwombea mtu mwenye hasira, pole yake ni ngumu, kwa sababu inabidi ushughulike kwanza na mambo ya kale. Kwa sababu mwingine tuliwahi kuwaita watu wenye hasira, alafu dada moja akatoka anakunja ngumi, anapiga ngumi hewani, akasema ndakufutua, ndakufutua, ndakufutua. Tukamwambia unafutua nani hapa sasa? Akasema namfutua huyu, namfutua, namfutua. Alafu tukauliza jamani, wangapi wanamjua? Akasema tunamfahamu. Hebu tuambieni story ya ndoa yake. Sasa unajua akishaanza kufutua hayupo sasa, unajua tayari ni ile mambo ya kale anafanya kazi. Tukasema unamfutua nani? Akasema mume wangu namfutua, asipopika namfutua, namfutua, namfutua. Sasa tunauliza, kwani hapa kuna jiko? Hapa hamna sufuria, lakini anafutua. Amekunja ngumi kabisa. Na unaelewa zile ngumi za kina mama ni za kuweka mkono namna hii. Amekunja ngumi kabisa, yuko kisawasawa, anataka kupiga mtu. Nikamwangalia nikasema sasa Bwana Yesu asifiwe. Unajua inabidi unafikiri kidogo. Sasa kama ngumi zake hizo anatuletea mpaka madhabahuni, huko jikoni kukoje? Hebu muulize jirani yako kutakuwaje? Unajua inabidi ufikiri kwamba kuna, unajua nilikuwa nimefundishwa miaka ya utoto wangu ujana kidogo. Nikaambiwa ukiona moshi zinafukuta kwenye nyumba, sio moshi zote zina magunzi, moshi zingine zimewekwa hata majani mabichi. Kwa kama hasira tu mpaka mtu yuko madhabahuni, watu wameitwa kuombea wenye hasira, yeye ametoka kutoka kule anasema napiga mtu, napiga mtu, napiga mtu. Unafikiri nini hicho? Hajaokoka, kwa sababu angeokoka Roho Mtakatifu angemuhimiza kwamba hasira haitendi haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ya 10. Tunapataje wokovu? Wokovu hauko mbali. Unajua usiseme ni ya kidini. Ndio kikwazo cha kwanza ambacho kinakuchelewesha wewe usifanikiwe. Warumi sura ya 10 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Neno la Mungu sema. Warumi sura ya 10 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10, mistari mitatu. Anasema, lakini yanenaje lile neno? Li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu, akatoa sababu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maneno mangapi jamani? Unamkiri, unamwamini ya kwamba amefufuliwa na ametolewa kutoka kaburini. Maneno machache tu. Sio mzigo wa kubeba kama gunia. Angalia anasemaje. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kinywa chako hicho hicho unachotumia kwa matusi, tukigeuzia upande wa pili, inabadilishwa sasa hivi, inaanza kunena mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni kikwazo cha kwanza cha kwako binafsi. Kumbuka tunaangalia vikwazo vya mtu binafsi vinavyomkwamisha asifanikiwe. Na mimi nitakuachia maswali magumu sana. Umekaa kanisani miaka mingi, ukifika mbinguni hawatakuuliza umekaa miaka mingapi, watakuuliza ulikuwa umeokoka. Tunaenda sawa? Hawatakuuliza umetoa sadaka kiasi gani, kwa sababu baraka tunazobarikiwa kwa njia ya sadaka tutaziacha hapa duniani. Tunaenda sawa? Kutoa sadaka kwetu kunatusaidia kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Paradiso tunaanza hapa, lakini kuna mbinguni. Haimsaidii Mungu mtu kutoa sadaka lakini asimpende Mungu. Kamuulize Kornelio. Maandiko yanasema hata hivyo Kornelio pamoja na utoaji wake wa sadaka, Mungu alipomtuma malaika alimwambia Kornelio, Kornelio.
Sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni na kuwa ukumbusho. Alafu akaambiwa neno gumu sana. Akaambiwa sasa fanya hivi, peleka watu Yafa ukamkuite mtu anayeitwa Simon. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa pamoja na sadaka zake na sala zake alikuwa anahitaji wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kikwazo cha pili, twende kwenye kikwazo cha pili cha kutokufanikiwa kwako. Yaani ukishaokoka sasa tunaenda kikwazo cha pili cha kwako binafsi. Kikwazo cha pili, shetani ni kikwazo kikubwa katika mafanikio yako. Na ndio maana ukiokoka nimemtoa mtu pembeni. Ukiokoka sio vita vinaisha, vinaanza. Hakusikia. Ukiokoka sasa hivi, kama ulikuwa hauchukii, ukishaokoka chuki inaanza. Chuki nani kasukuma? Shetani. Mguse huyo anayelala karibu yako. Mtu yeyote aliye karibu na kwako amesinzia, mguse. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikwazo cha pili, shetani. Shetani anafanyaje? Ukishaokoka, jaribu kuokoka kisawasawa. Hata wazee wa kanisa hawakupendi. Au huku kwenu hakuna wazee wanaoiba sadaka? Mbona mmetulia kama mmetakasika? Hakuna wazee wanaoiba sadaka? Mama wewe ni mzee wa kanisa umeshaniambia. Hakuna wazee wanaoiba sadaka? Eh? Hakuna wazee wanaoiba sadaka? Mmemficha nyoka kwenye nguo, atawang'ata. Ukiokoka kisawasawa katikati ya wazee wa kanisa, vita vinainuka, kila mzee anakuchukia. Ukiokoka kwenye familia sawa sawa, ukiokoka sawa sawa kwenye soko, ukiokoka sawa sawa, vita vinainuka. Na wengi sasa kwa sababu hawajui gharama mojawapo ya wokovu ni kwamba umetangaza vita. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mistari michache. Kikwazo cha pili, shetani. Sura ya 4 kitabu cha Injili ya Mathayo. Sisi tuko na maandiko, usijali. Mimi naangalia vikwazo vinavyokukwamisha wewe kutokuokoka. Ukishaokoka maana yake umetangaza vita. Tayari mlangoni wanaingia jamaa. Kama unaendaga kwenye magenge, ukiokoka, ukipita kwenye magenge wanasema nyamazeni, mlokole amekuja. Safi sana. Na mimi napenda wakinyamaza inakuwa raha sana unajua. Wakati ule corona ilipoingia, tulienda ofisi ya mkuu wa mkoa. Wakati ule vibali vya kufanya semina za nje ilikuwa itolewi isipokuwa kwa mkuu wa mkoa. Na tukatoka na wachungaji wangu naofanya nao huduma, tukaenda ofisi ya mkuu wa mkoa. Sekretari alipotuona akasema, mbona hamjavaa barakoa? Tukamwambia sisi ni dawa. Hebu sema sisi ni dawa. Akasema unasemaje? Au hamna? Tukamwambia sisi ni dawa. Akasema ngoja niwapatie. Tukamwambia sio hatuna hela, sisi ni dawa. Akasema basi subirini kidogo. Akakimbia akamuita katibu wa mkuu wa mkoa. Katibu wa mkuu wa mkoa akaja akasema, wazee kuna nini? Mbona hamjavaa barakoa? Tukasema sisi ni dawa. Neno letu ni moja, sisi ni dawa. Akasema mnamaanisha nini? Tukasema sisi ni jibu. Sasa tuwasaidie nini? Akamwambia tunataka kibali ya kwenda kufanya huduma kwenye viwanja fulani. Wakasema ni hilo tu. Subirini dakika moja. Akaingia kwa mkuu wa mkoa, muda mfupi tu tukapata kibali. Tukasema hili nalo linalipa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati umeokoka lazima uonyeshe kitu ulichobeba. Tunaenda sawa sawa. Sasa shida yako wewe umeokoka, hata kuambia mtu Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niwashauri watu wa Singida, kila mahali nilikoalikwa Singida nilitoa onyo. Ile salamu ya barikiwa, ile ni ya shetani. Hata kama ukinipigia kwa mawe unipate. Ile ni ya shetani. Imeandikwa wapi barikiwa? Nipe neno. Imeandikwa wapi? Ya pili, Yesu asifiwe, haipo.
Imewahi kuandikwa? Google kwenye simu yako. Iko Yesu asifiwe? Iko Yesu asifiwe. Hey, sasa mbona mnaniangalia kwa macho ya huruma? Eh? Salamu halisi, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa? Okay. Sio barikiwa, sio Yesu asifiwe. Amenikasirikia. Tunakutoa shimoni. Wewe huko shimoni, tunakwambia toka shimoni, unauliza nani kachimba shimo? Utatoka, mvua itakunyeshea. Yaani ukisikia mtu anakuambia barikiwa, mwambie na nani? Mwangalie jirani yako, mwambie na nani? Wewe unaishia tu amen. Amen ya nani sasa? Ya nani? Akikwambia barikiwa, mwambie na nani? Kama na Yesu, mwambie Bwana Yesu akubariki. Si tunaenda sawa? Sasa hiyo ni onyo. Kwa hiyo naamini umeokoka. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa eh? Na ile neno Bwana asifiwe, Bwana yupi? Umesoma kwenye Biblia ukaona neno Bwana. Kila Bwana ina komo na kumjulisha Bwana. Lazima umtaje huyo Bwana. Bwana yupi? Sema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Twende kwenye Injili ya Mathayo. Nimekupa tu onyo kidogo jamani. Hata hiyo sasa mnakasirika. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, lakini naomba nisome mistari miwili. Wewe soma mstari wa kwanza mpaka 11. Mimi nitasoma wa kwanza na wa pili alafu na wa 11. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mwisho akaona njaa. Mstari wa 11. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika ili wamtumikie. Haleluya. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika ili wamtumikie. Twende kwenye Injili ya Luka. Wamtumikieje? Kwanza akamwacha kwa majira gani? Shetani hakuachagi wewe, acha wewe. Sisi tunatembea naye usiku na mchana. Wachawi wa Singida wanafahamiana na Wababati, wanafahamiana na wa Dar es Salaam, wanafahamiana na Wamarekani. Mguse jirani yako mwambie hata hapa unalala. Yaani watu mboga imebaki kidogo. Unalalaje mahali mboga imebaki kidogo? Si unatamani tonge ndio ulichome kabisa na gumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Mstari wa 13 anasema hivi: basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi alimwacha akaenda zake kwa muda. Shetani akikupitia mahali, kama amepitia kwenye kuku, kuku zako wakapata shida, wakapata kideri. Ukitibu kideri, shetani sio umemhamisha kwako. Anazunguka hivi, anaenda kwa watoto, mafua. Anazunguka hivi, anaenda kwa mke wako, mke ambaye unamjua kabisa ni mke anayekutii sana. Ghafla shetani anaenda kwake, anamwambia, anampelekea injili hovyo. Unajua siku hizi mume wako, unajua siku hizi anakaa mahali fulani, unajua siku hizi yuko namna ile, unajua siku hizi anamnunulia fulani, hata hivyo nimemkuta amemnunulia kanga, mke yule mama fulani ameniambia kwamba ile kanga amenunuliwa na mume wako. Hey, unaweka stop, unasema alikuwa ameniacha kwa muda kwenye kuku, nikapambana naye akahama akaenda kwa watoto, nikakemea mafua ya watoto, sasa inabidi nikemee mapepo yaliyoko kwa mke wangu. Na usikemee mapepo ya kwa mke wako kwa kunyoosha mkono kwa mke wako, yapige hewani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakuacha kwa muda. Kwa hiyo kikwazo kingine ambacho kitakuchelewesha shetani. Kwa hiyo ndio maana kila mtu aliyeokoka inabidi aingie ndani moja kwa moja ili apambane na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuangalie Waefeso, tunatoka kwenye kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha kwanza. Shetani bana. Shetani bana.
Wa hovyo kabisa. Simtaki hata maisha yangu yote. Lakini yupo sasa. Na bila shetani hata injili hainogi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Kila mtu aliokoka kuna vitu viko hapa. Ukisoma hiyo Waefeso sura ya 6 utaelewa kuna vitu vikubwa sana ambavyo vimewekwa kwa ajili ya waliookoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Sasa ule mstari wa 11 mpaka 14 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote. Hebu sema zote. Okay. Nilitaka hapo. Kama nimeokoka, kwa nini niambiwe nitwae silaha zote? Inamaanisha kuna vita. Kama nimeokoka, kwa nini niambiwe nitwae silaha zote? Ina maana kuna vita. Na kila mtu aliyeokoka vita vyake vinaanza nyumbani. Yaani unataka kujua vita vya wokovu vinaanzia nyumbani. Jaribu tu kuwa mkweli pale nyumbani. Jaribu kusimama kwenye kweli ya Mungu. Vita vinaanzia nyumbani kwako. Saa ingine unamwambia mume wangu, lakini mume wangu tumebarikiwa, watoto wetu wamefaulu shule, kabla tujapeleka shule tutafute sadaka kidogo tukamtolea Mungu. Atakwambia kwani kule kanisani wanafundishwa shule? Vita. Kwa hiyo wakati wewe unaangalia unafikiri kwamba umeokoka sasa utatembea raha, hakuna raha. Yesu anasemaje? Sikuleta amani, nimeleta mfarakano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaojaribiwa sio tu wewe unayeokoka leo, hata wa makuhani wanajaribiwa. Kitabu cha Zakaria tunamaliza, tunahama kikwazo cha pili. Nilitamani nipate vikwazo kama vitano hivi kama Mungu akinisaidia. Zakaria sura ya 3. Vaeni silaha zote, usisahau. Vaeni silaha zote. Unajua nilikuwa nasoma huu mstari nikasema sasa silaha ziko zaidi ya moja, kumbe zote, ili tupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kumbe shetani ana hila. Mtoto wako anaamua tu anakuwa na kiburi pale nyumbani. Wewe unaona kiburi, kumbe ni shetani ameshamvaa ili kupitia huyo mtoto umkose Mungu. Mtoto wako ambao unajua kabisa ni mwaminifu, siku zote ukimwambia fanya kitu fulani, anakuwa rahisi sana kufanya kitu fulani. Unashangaa badala ya kufanya anakuwa tu na kiburi, anafutuka. Mama mmoja amemsomesha mtoto wake, na ile mama kwa bahati mbaya mume wake amemtelekeza. Akamsomesha mtoto akafika kidato cha 5. Alafu mtoto amerudi kutoka kidato cha 5, mama yake anaongea naye. Sasa amekuja na sura nyingine mpya kabisa. Mama yake anamwambia, mbona sio yule mwanangu? Na mama ndio hata miezi mitatu iliyopita ametoa shamba yake rehani akapewa 500,000 akalipia ada ya shule. Mtoto amefutuka tu, anakasirika. Yule mtoto mama yake alipomweleza tena, mbona mwanangu sio yule ninayekujua? Akasema ukiendelea kuniuliza uliza mama utaenda kuchukua tranka shuleni. Nikamwangalia yule mama akaniletea hiyo ripoti, nikamwambia hivyo ni vita mama. Usimwone mtoto. Simama imara katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Haujaribiwi wewe tu, hata wale waliosema wamekuwa wameokoka mpaka juu. Ukituona hapa majaribu yetu hayafanani na ya kwako. Kwanza mimi jaribu langu likipitia kwako leo hii wanakuzika pale ulipochimbia mti kwamba mnizike hapa. Tuna majaribu kuliko unavyofikiria, ila tunaye Yesu. Yesu alisemaje? Kwa mtini jifunzeni. Kama yeye alishinda na sisi tutashinda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine unaona magonjwa mengine yanakushambulia. Magonjwa hayakushambulii wewe, yanashambulia ulichobeba ili yakuangushe ushindwe na ukate tamaa. Zakaria sura ya 3 mstari wa 4, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hii si kinga Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Sema amen. Haleluya. Najua kuna raha sana ukimjua Yesu. Wewe unaogopa kajaribu kadogo tu. Eh? Kadogo tu. Kadogo tu. Eh? Kadogo tu. Mama mmoja aliwahi kunifuata akaniambia, unajua mume wangu, unajua mume wangu, unajua mume wangu, mume wangu jamani amechukuliwa na kahaba. Nikamwambia nipe story ya nyumbani kwako. Nikamwambia huwa unapasha maji ya kuoga. Najua mimi ndivyo ninavyoishi. Huwa unapasha maji ya kuoga. Akasema sasa mume wangu amezoea kuogea maji ya baridi. Nikamwambia we. Amezoea? Nikamwambia we. Eti amezoea kuogea maji ya baridi. Hivi kuna kuzoea shida? Hivi kuna kuzoea shida? Eti kuna kuzoea shida? Nikamwambia okay. Huwa akirudi unampokeaje? Akasema sasa si anarudi mimi nimeshalala. Nikamwambia wewe unasubiri kulala kabla mkuu hajaja. Akasema sasa mtumishi saa nyingine anachelewa mpaka asubuhi. Nikamwambia muulize mama yako. Wakati wa mama yako hotpot zilikuwa hazipo. Chupa ya chai hamna. Na kama mume wako anakunywa chai, inabidi ulinde mafiga mpaka aje. Unalinda ugali. Nikamuuliza huwa unakula kabla yake? Akasema sasa nikae na njaa wakati yeye anachelewa mpaka asubuhi. Kaambia shetani wewe, wewe umemuuza mume wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi, unakasirika eh? Najua huko kama wewe mama. Wewe kula mwenyewe na kwa kahaba hali kabla huyo mume wako hajafika. Hey. Si Biblia imesema wana akili sana. Anakuambia njoo, nimetandika leo nguo nzuri za muundo wa Kimisri, njoo tushibe huko bana. Maana mume amechukua benki kubwa, amesafiri ameenda mbali. Unafikiri amesafiri ameenda mbali? Anamlisha kabisa, anamwekea chakula mdomoni. Wewe wa kwako, wewe unakula kabla yake. Una mume? Wewe una mume kweli? Eti una mume kweli? Mama, una mume kweli? Umeshamwazimisha kwa mtu. Eh? Kwa hiyo nikaongea na ile mama, nikamwambia sasa fanya yafuatayo mama. Chemsha maji ya kuoga kabla hatujaomba. Leo hatuombi ila nakupa kazi. Chemsha maji ya kuoga. Usilale kabla hajaja. Hakikisha chakula chake ni cha moto. Hakikisha pia akija siku zingine pia muoshe mgongo. Eh? Ameshangaa. Halo? Watu wa Singida, Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa kumuogesha eti mtoto uliyezaa naye unaweza kumuogesha mpaka unambeba bila hata taulo. Ni sawa sio sawa? Okay, mtoto akatoka kwenye miti. Katokea wapi? Eh? Si mmempata naye? Kati ya mume wako na mtoto wako yupi unampa thamani? Eh? Nani? Eh? Bwana mnaongea kwa kuangalia chini, haikosi mnataka kunong'oneza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unasema tu pepo kwa jina la Yesu. Yesu anasema lakini hahusiki. Shetani anasema lakini mimi sihusiki. Wewe unamuonyeshaje baba na maji ya baridi? Barafu hii ya mvua, maji yale yale yenyewe hata yasiyotoa sabuni. Alafu hata upashi unamwambia mume wangu unaweza ukaoga. Tena unamwambia unaweza ukaoga. Wewe unalalaje kwanza na mume asioga?
Unalaje na au inawezekana na uogi. Kama yeye haogi, huenda na uogi. Sasa hii ni mambo mengine tusije tukapotezea huko. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine unasema ndoa kuna shetani. Sio shetani, ni wewe kwanza. Kwa ile mama nikampa kazi, pasha maji, hakikisha usile kabla hajaja, hakikisha nguo zake unazifua. Alafu zile nguo nani anayefua? Mimi kama ninafua nguo za mume wangu, ninazinyunyizia damu ya Yesu. Mume wangu akija akivaa nguo, hasira yote shuka chini kama temperature ya joto. Nani anayefua nguo? Nani anayefua zile nguo? Eti nani anayefua zile nguo? Kila mtu anamwangalia mwenzake anakosa jibu la kumpa. Ni kweli huku ni Singida, huku ni Kisisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ana jaribu lake. Shetani anamjaribu kila mtu kwa kiwango chake. Kwenye ndoa yako unajaribiwa kwa kiwango chako. Kwenye familia unajaribiwa kwa kiwango chako. Kwenye uchumi unajaribiwa kwa kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kikwazo cha tatu. Kikwazo cha tatu. Wewe mwenyewe unaweza kutumika kujikwamisha. Andika hivyo. Wewe mwenyewe unaweza kutumika kujikwamisha. Hivyo hivyo. Wewe mwenyewe unaweza kutumika kujikwamisha. Mimi mwenyewe. Hey, wewe mwenyewe. Mithali sura 23. Wewe mwenyewe kabisa. Nitakuuliza swali ambalo itabidi utafikiri kidogo. Wangapi huwa wanaomba nyumba nzuri? Wangapi wanaomba kwa Mungu nyumba nzuri? Mbona hamnyanyui mikono? Wangapi wanaomba nyumba nzuri? Nyanyua mkono kama wa kwangu. Usinyanyue mkono kama utafikiri unataka kusema mimi na wewe. Najua shuleni kule zamani tulikuwa tunanyanyua mikono miwili. Si unataka nyumba nzuri? Okay. Sasa hivi nikikwambia funga macho, alafu nikwambia Bwana Yesu, lete nyumba nzuri mpelekee Esther. Una kiwanja cha hiyo nyumba nzuri? Una ramani ya hiyo kiwanja nzuri? Naomba. Si umekuja kwenye maombi hapa? Kwani bango lilosoma hujasikia wakati tunaombea familia? Mbona hujaleta ramani ya nyumba yako? Ameshangaa. Wewe mwenyewe ni kikwazo cha kufanikiwa kwako. Okay. Wangapi wanaomba Mungu siku moja awape magari? Yaani usinyanyue kwa kupepesa macho. Kuna wengine wanatembea na bojo, hawataki magari. Mama, wewe umeshika tama. Wewe unataka kushika tama ndio kitu unachoomba kwa Mungu. Yaani wenzako kwenye magari wewe umeshika tama. Kwenye nyumba wewe umeshika tama. Sasa wewe unataka, kwa hiyo Mungu wewe kwako unataka tufike kwenye point ya kwamba wangapi wanataka wapewe kushika tama? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka magari? Mungu awape magari. Okay. Shusha mkono tu taratibu. Wangapi wana leseni naomba? Mimi naye ya kwangu. Leta leseni. Unajua si unataka gari? Si unataka gari? Toa leseni tuone. Kwa sababu kikwazo kikubwa cha kwanza ni wewe mwenyewe. Kwa sababu kwa nini wewe mwenyewe? Hata kama sasa hivi Mungu akisema nakupa gari, atakuuliza vigezo na masharti. Una leseni? Nimemwona baba wa mchungaji tu ndio ana leseni. Na unajua pia nikimfuatilia sana yeye ana leseni pia, kwa sababu saa nyingine anaingia mjini na pikipiki mara kwa mara. Hataki azuiliwe na amembeba mchungaji, lakini sasa na gari anapata. Unajua na gari anapata. Ngoja wamalize hii nyumba kama hawajapata gari. Alafu nifuate na jina langu. Wewe andika jina kabisa, andika jina kabisa. Wewe andika jina kabisa, andika jina kabisa. Kama hujapata saa hizi nenda kwenye ile mabango utaandika. Na namba ya simu iko pale. Wewe andika. Siku akipata gari sema, "Aisee bwana imetokea." Wanapata gari. Pigie Yesu makofi na wivu wako. Haleluya.
Unajua wewe mwenyewe unaweza ukawa kikwazo ya kutokufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7a. 23 mstari wa 7a anasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23 mstari wa 7a. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mtu fulani kwa mfano yuko hapa ananisikiliza. Amezoea kwenda mnadani kwenye zile nguo za kushika 10. Nguo za kushika ngapi? Haipo kwenye minada ya kwenu eh? Zile za kushika 10. Alafu anasema 5,000. Unaonaga wateja walivyo wengi pale? Eh? Eh? Mbona mmekasirika sasa? Eh? Eti si ni wengi jamani? Anashika anakuambia 5,000. Sasa ameshika nyingi kweli mpaka rundo. Akikupa maana yake nafsini mwako, hata ungeambiwa leo tunataka tukupe suti, hutataka suti. Sio kwamba suti sio nzuri, haipo kwenye hizo nguo. Hey, amenikataa tena. Haipo kwenye hizo nguo. Ukitaka kitenge cha wax kwenye zile nguo ya kushika hivi, ipo. Kwa nini? Kwa nini? Sio mahali pake. Eh? Thamani. Ehe. Sasa kama thamani yako ni ya zile nguo za kushika hivi, ukitaka kumwambia Mungu nataka unipe nguo zenye kiwango, inabidi akwambie anza kutoka kwenye nguo za kushika kwa rundo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Haleluya. Nafsi yako inaona nini? Mwingine kabla hajafanya biashara anasema kwanza biashara ya nyanya, nyanya zinaoza. Kwa hiyo ameozesha nyanya kabla hajaenda kuuza nyanya. Anafanikiwa? Eti anafanikiwa? Ehe. Ukimwambia weka mashine ya kusaga anasema zimekuwa nyingi sana. Kwani zikiwa nyingi sana ni ya kwako? Eti ni ya kwako? Ukimwambia weka duka la kuuza vitenge anasema kina mama wa kanisani kwetu kwanza hawavai vitenge vya wax. Kwani wewe wateja wako ni wa kanisani kwako tu? Kwa hiyo kwa kuwa unaona nafsini mwako unakwama kabla hujaenda kwenye lengo. Kwa hiyo hufanikiwi. Umekuwa kikwazo wewe mwenyewe, sio Mungu. Hapo Mungu haihusiki. Hapo mhusika wa kukukwamisha wewe mwenyewe. Twende kwenye kikwazo cha nne. Tuko kikwazo cha tatu, twende kwenye kikwazo cha nne. Usijali, nakupeleka haraka haraka kwa sababu nina darasa ndefu sana. Nataka kesho tupate vitu vingine vipya. Sema amen. Sema amen. Kikwazo cha nne, marafiki unaoishi nao wengine ni kikwazo juu ya mafanikio yako. Marafiki. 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 Kuna marafiki kwanza hawajazoea kulala na shuka mbili. Hawajazoea kulala kila mtu na shuka yake. Wengine wamezoea kukanyagana kwenye shuka moja. Wengine hata hivyo hawajazoea kufua nguo zao. Wengine unajua tuliishi kwenye haya maisha, tuliwahi kufundishwa kwamba ukifua nguo inakatika haraka, kwa hiyo tukawa hatufui nguo. Unajua ni marafiki hao, ni aina ya marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Twende tu, utaona tu, ni jambo la nne, ni jambo la nne. Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: marafiki, mwambie jirani yako, badilisha marafiki, unafanikiwa leo. Tuchukue tu mfano. Una rafiki asiyepiga mswaki.
Hapigi nini? Mswaki. Kuna siku atakwambia kweli mdomo wako unanuka. Kwa nini? Yeye mwenyewe kwako unanuka kuliko kwako. Anasema hivi mstari wa 20. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kumbuka tunaongelea kikwazo kinachokuhusu wewe muhusika, mtoto wa Mungu. Okay. Kwa sisi tuliookoka na tunampenda Yesu, ukiwa na rafiki asiyeomba usiku, ukianza kuomba, au ukiwa na mume asiyependa kuomba. Na mimi nawaambia wakina mama wengi, unajua nimesharudia tena kila maeneo, wakina mama ni wa kiroho. Kama mume wako hapendi kuomba, ndio fursa kwako. Nenda chooni. Nenda chooni. Chooni haji. Usipige kelele kitandani. Nyanyuka, nenda chooni. Nenda chooni. Ukifika chooni, anza kunena kwa lugha, omba kwa maombi ya aina mbalimbali. Mwambie Bwana Yesu, na ijulikane uko Mungu ninayekutegemea. Omba kule chooni. Akija akigonga, mama fulani, mama fulani, bwana umechelewa sana. Naambia tumbo linalo kata kata. Nimechuchumaa muda mrefu hata kitu haitoki. Kumbe wewe unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Usigombane naye. Atakufuata. Na saa unaenda chooni, acha simu karibu yake ili asiseme umeenda kupiga simu. Acha simu mezani. Akigeuka, simu hii hapa. Yuko wapi mke wangu? Anakuja chooni. Mama Esther, kulikoni? Nasikia tumbo linakata tu. Tumbo linakata tu. Nakuja mume wangu, niko humu ndani. Unaongeza tena maombi dakika 5. Si tumbo linakata? Anaenda analala na koroma. Wewe ndio mahali pa kumsondeka. Bwana Yesu, shughulika naye. Anapenda kukoroma kuliko kukuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia mume wako ni rafiki yako. Si sawa? Na ni rafiki ambaye huna namna ya kumbadilisha. Tayari umefunga naye agano la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza, tunaenda kuomba. Sura ya 28 tunaenda kuomba. Usiondoke, tunaenda kuomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mkono, mwambie badilisha rafiki, badilisha rafiki, badilisha rafiki. Badilisha rafiki. Rafiki asiyekusaidia hata kumsukuma inzi. Badilisha. Una rafiki ambaye mkienda mnadani mnaenda wote, mnatembea grupu, na hao vijana mnanisikia ninyi wavivu pia. Unakuta na rafiki ni mvivu, ni mvivu kijana, na ana suruali ya kuingiza, anavaa suruali yenyewe anasikia anatumia sabuni. Alafu mvivu. Wakienda mnadani wanachangia mmoja moja kwa shida. Wa vijana wamebaki anasema nipe elfu ya karibu, elfu ya karibu. Wavivu. Hamfanikiwi eti. Vijana wamekasirika. Eti hizo suruali mnavaaje? Sasa unavaa. Mpaka zipo. Sasa kama suruali umeziweka simu, kwa nini sasa tusiwastukie? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vitu ambavyo lazima tufike mahali. Kwa sababu vijana nguvu zenu ndio zitakazowasaidia maisha ya kesho. Haufanyi kazi, na vijana wengi hawafanyi kazi, wanatafuta hela ya rahisi, hela ya rahisi. Badilisha rafiki. Mnaendaje mnadani wote, mnatembea wote kama kumi kumi, alafu mkifika mnakula pamoja. Alafu mnaanza kurudi. Ha. Huo muda mnaotumia kwenda mpaka mnadani na kwenda kula muoa. Mkashika kibarua, mkachapa kibarua, mkamaliza, mkapata hela. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 28 24 28 24. Cheki rafiki mbaya, cheki rafiki mbaya. Mwangalie jirani yako, mwambie rafiki mbaya. Mwambie rafiki mbaya. Rafiki mbaya. Dada unayenisikiliza, Inawezekana wewe umeokoka lakini na uwapendi wanaume. Alafu unatembea na dada mwenzako ambaye barabarani kutembea wakisema mwenzako anajua ni alama za nyakati, anageuka. Wewe inabidi ugeuke. Tembea uone. Kila mtu akimchukua mwingine, wewe umebaki katikati kama mpira usio na mpigaji. Wanakufuata. Nani amekusababishia? Rafiki mbaya. Kwani Biblia imesema kwamba mpende rafiki kuliko nafsi yako, mpende jirani kuliko nafsi yako, lakini sio rafiki. Tuna nafasi ya kubadilisha rafiki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. 28:24 anasema hivi, aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Haleluya. Mnatumwa na baba, nendeni mkakate alizeti fulani, mnaenda. Alafu huko unasema huyu baba naye, unakata, unaacha rundo tano. Usiku unaenda kurudia. Alafu unasema sio dhambi. Si Biblia hii? Kwani Biblia utaruka sasa? Maana yake tayari wewe una marafiki wabaya. Achana nao mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima ubadilishe rafiki. Jamani, Yesu asifiwe. Tusome neno la mwisho, kitabu cha Mithali sura ya 6. Ngoja nikuonyeshe uvivu. Mwambie jirani yako, jitahidi kuepukana na uvivu. Mwambie jitahidi kuepukana na uvivu. Mwambie basi mshike mkono, kama umekaa karibu yake kwani usimshike mkono? Ulikaaje karibu naye? Mvivu. Vijana wa siku hizi wanalala mpaka mama anaamka, anaosha, anakoka moto, wao wamelala, wamelala. Kwa hiyo mama ndo anakuandalia maji ya kuoga. Pepo. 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 Mbaya mara moja, mbaya mara elfu. Mstari wa 6. Tunaenda kuomba. Nimeshakwambia tunaenda kuomba. Acha uvivu. Sura ya 6 mstari wa 6 Mithali anasema hivi, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula. Ni mpaka mstari wa 11. Hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Kwa hiyo mvivu, wavivu wote ni walalaji. Ampendi Biblia, nadhani mtang'oa makaratasi myachome. Na ndio maana tuliongea mchana nikakwambia mlee mtoto katika njia impasayo. Unampa na kaadhabu fulani, unamwambia nikiamka wa kwanza kabla hujaamka hakiliki chakula hapa. Na baba na mama lazima muwe lenu moja. Mama usiruhusiwe unatoa chakula dirishani. Lazima lenu liwe moja. Hali huyu mtu mpaka amebadilika, aache usingizi. Anasema hivi, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Unatembea na mtu asiyefua nguo, mvivu. Ukimwambia twende tukapalia, anakuambia mimi naumwa bana mbavu, mimi siwezi kushika jembe. Mvivu. Hafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama tufanye maombi. Tutakemea pia na roho ya marafiki wabaya. Mungu wetu yuko hapa. Uaminifu wake ni wa milele kwetu. Kumbuka vile vikwazo tulivyoviongea hapa. Fumba macho yako, tumshukuru Mungu. Mungu wetu mwema, asante. Asante nyingi zikurudia kwenye kiti chako cha enzi. Wewe si ni mwaminifu, ndio maana umetukusanya ukatufanya kama mtu mmoja. Hakuna mtu amepewa mwaliko kwa jinsi ya urasmi isipokuwa sababu ni wewe. Uhimidiwe kwa sababu ya kusanyiko hili kubwa. Asante kwa sababu ya kanisa lako. Asante kwa sababu unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Uhimidiwe kwa sababu uko pamoja nasi. Tunakuona Bwana.
Jidhihirishe tena kwa ajili ya kipindi cha maombi na maombezi. Lete upako wa Roho Mtakatifu wako mahali hapa, ili wale watoto wako wanaotaka kuelewa vile vikwazo na kuviondoa katika maisha yao wapate huo mlango sasa, kwa jina la Yesu.